Kufunguka kwake kwa reli ya SGR kutaleta manufaa makubwa sana, lakini sisi kama waandishi wa habari na wahariri, jukumu letu kubwa ni kwamba ni kuisaidia serikali katika kuielezea miradi hii ya kimkakati inayoendelea nchini kwetu, kuwaeleza Watanzania nini watafaidika baada ya kukamilika kwa miradi hii, gharama ambazo zinatumika, na wao wawe walinzi na waiunge mkono serikali katika kuhakikisha kwamba miradi hii inafanikiwa na inatumika kuja kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Hakuna nchi ya Afrika iliyojenga standard gauge yenye urefu hata nusu ya kile ambacho tunakijenga sisi. Sasa una attract vipi direct investment, watu kuja kuwekeza? Ndio hii kwamba tunakuhakikishia kwamba ukiwekeza Tanzania umewekeza Rwanda, umewekeza Burundi, umewekeza DRC, umewekeza South Sudan. Yaani kwa kuwekeza hapa.
Lengo langu nilikuwa natamani sana jarida kama hili ambalo tumelizindua leo, Watanzania wote wakapata nafasi ya kulisoma, kwa sababu likiishia tu huku kwetu huku, hatari yake ni moja tu, tunaweza tukawa tunalisoma ambao tayari tunajua, lakini kuna Watanzania ambao wangetamani kujua na hawajui, lakini hawawezi kulipata. Sasa mkurugenzi mkuu, hawa wahariri hawa wana utaratibu wao wanatumia. Ukiwa na jarida kama hili unaweza ukawa unaweka ndani ya magazeti, hata kama hayatakuwa yote, lakini angalau wanavyopeleka magazeti yao tunaweza tukatumia nafasi hiyo hiyo pia kulisambaza hili likaenda nchi nzima.
Utoaji wa taarifa sahihi ni jambo la muhimu sana, lakini pia tunaona kwamba njia hii italeta uchechemuzi katika miradi mbalimbali hasa ya watu binafsi, lakini pia serikali na taasisi mbalimbali, kwa sababu itawezesha uwekezaji katika masuala ya biashara, kusafirisha mizigo, watu kupata usafiri, itarahisisha mambo mengi sana.
Huu mradi kwa miaka ya mbele utasisimua sana uchumi wa Tanzania.